Karibu Nyanda za Juu Kusini, karibu Mbeya, karibu Sokoine. Hapa ni nje ya uwanja wa kumbukumbu ya CCM Sokoine mkoani Mbeya. Leo kama ilivyo kawaida, mchezo pendwa zaidi ulimwenguni, soka, kabumbu, kandanda, wazungu wanaita futiboli, inaendelea hapa Nyanda za Juu Kusini katika mkoa huu wa Mbeya. Leo mafahari wawili waliotoka kujeruhiwa kwenye mechi zao zilizopita wanakutana. Lunyasi, mnyama mkali wa mwituni. Kumbukumbu mbaya ni Jumamosi iliyopita akitoka kupoteza goli 1-0 mbele ya Yanga Afrika katika mchezo wa dabi ya Kariakoo. Anakuja hapa kukutana na wajelajela Tanzania Prisons ambao wenyewe wametoka kupoteza Ijumaa iliyopita magoli 2-0 dhidi ya matajiri wa Chamazi, vijana wa Sheikh Said Salim Bakhresa, wanaitwa Azam FC. Vita hii ya mafahari wawili ambao wametoka kujeruhiwa itakuwa na maamuzi ya namna gani? Dakika zake 90 ndizo ambazo zitakwenda kutuonyesha nani ambaye atakuwa bora katika mchezo wa hivi leo. Kumbuka, huu ni mchezo mwingine wa mwendelezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara maarufu kama NBC Premier League ambayo inaendelea katika ule mwendelezo wake hapa katika mkoa huu wa Mbeya, mkoa ambao una wawakilishi wawili kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, Ken Gold ambao wenyewe wamecheza jana kule mkoani Kigoma dhidi ya Mashujaa Football Club wamepoteza magoli 3-0. Leo wawakilishi wengine wa Mbeya, Tanzania Prison, wanakwenda kukutana dhidi ya Lunyasi, wekundu wa Msimbazi Simba. Nani atawatoa kimasomaso wakazi wa mkoa wa Mbeya? Ni jambo ambalo tunasubiri. Prison wanaingia katika mchezo huu wa leo akiwa na kumbukumbu ya kucheza michezo 7 iliyopita. Kwenye michezo yao 7 iliyopita wameshinda mchezo mmoja pekee wakiwa na sare 4 na mingine wakipoteza. Wakati Lunyasi, wekundu wa Msimbazi Simba, leo wanaingia kwenye mchezo wao wa 7. Michezo 4 walishinda, lakini wakatoka sare katika mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja. Sare ya magoli 2-2 dhidi ya timu yangu ya nyumbani Coastal Union katika uwanja wa KMC ilianzisha mwanzo mbaya wa Lunyasi kwenye msimu huu wa 24-25. Baadaye mchezo uliofuata ndio ambao nimekwisha kukumbusha pale Dar es Salaam kilichotokea kwenye dabi ya Kariakoo. Leo itakuwaje? Wenyewe wanasema ligi ni marathon, na atakayekuwa na mbio nzuri ambazo zitakuwa na mwisho mwema ndiye ambaye atafanikiwa kuwa bingwa. Kupotea ama kujikwaa mwanzoni mwa mbio sio sababu za kushindwa kufanikiwa ama kuwa bingwa kwenye mwisho wa mbio hizo. Tayari hivi sasa mambo yamekwisha kuwa mabaya kwa Lunyasi, lakini haimaanishi kwamba wamepoteza ubingwa, kama ambavyo anasema semaji la CAF Ahmed Ally akieleza kwamba kupoteza dabi sio kupoteza ubingwa. Mpaka hivi sasa Simba wako katika nafasi ya 5 ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwenye msimamo wa ligi baada ya michezo yake 6. Wameshinda michezo 4, wamepoteza mchezo mmoja na wametoka sare kwenye mchezo mmoja. Wameweka kimiani magoli 12 wakifungwa magoli 3. Wana wastani wa magoli ya kufunga na kufungwa magoli 9 na wakiwa sambamba na alama zao 13 kwenye nafasi ya 5. Singida Black Star, White the Big Stars wenyewe wanaendelea kusalia kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara baada ya michezo yao 7 wakiwa na alama zao 19. Wameshinda michezo 6 na wametoka sare kwenye mchezo mmoja. Hawajapoteza mchezo wote mpaka hivi sasa. Itakuwaje kwenye msimamo huu wa ligi ulivyo kwa wakati huu mpaka pale ligi hii itakapokwenda kukoma pale katikati ya mwaka 2025, kwa maana mwezi mwishoni mwa mwezi Mei na mwanzoni mwa mwezi Juni mwaka 2025. Ni jambo ambalo tunalisubiri, lakini yote kwa yote ni namna gani ambavyo tunaweza kuonyesha ile hali ilivyo katika uwanja wa CCM Sokoine kuelekea kwenye mchezo huo, ni jambo ambalo nasubiri. Jukumu hili nalo kuhakikisha kwamba kila jema linahakikisha kwamba taarifa, ripoti, habari na matukio yote unaendelea kuyapata kuanzia wakati huu ninavyozungumza nawe pale ambapo mchezo utakwenda kutamatika wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara leo katika mchezo huu ambao kimsingi ni mchezo wa kufa ama kupona. Ahmed Ally anasema leo ni ubaya ubwela kwa Kinyakyusa, anasema ni imbombo ngafu. Itakuwaje? Jina langu na Alhaji Zuberi Mputa, nao wasaa kukuarifu habari, ripoti, taarifa na matukio yote ya mchezo wa hivi leo kutokea hapa Nyanda za Juu Kusini katika mkoa huu wa Mbeya. Assalamu alaikum, endelea kusalia nasi na endelea kuifuatilia Ayoma TV.